Perfect. One Mix TV.
Laiti ungejua nakupenda, moyoni mimi nahuzunika, usinitose utaniumiza, mapenzi yananitesa. Nimezaliwa tarehe 3 87, sijawahi kuvaa kiatu alichonwa baba, kakata katukatu kunipa msaada, tangu darasa la tatu mimi dabwada. Nimekumbuka mke wako kantuma, ameniambia usimwone upo kimya, kuhusu watoto usihofu ni wazima, tangu 10 wela yeye anaumwa. Yo yo, e bwana, mimi naitwa Spark. Hapa unatizama P1MIX TV. Karibu, usibanduke, usiondoke, tuwe pamoja. Wala.
Yo bro, ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Fresh fresh. Ilikuwa upo kimya sana kwenye mziki.
Ndio.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya before?
Ilikuwa tu ni maisha tofauti na mziki ndio alikuwa anaendelea.
Okay.
Yeah.
Wanasema especially sisi ambao tulikuwa tuko nyuma, tulikuwa tunaamini kwamba huenda ulikuwa una mtifuano baina yako wewe na Tundaman au wasanii wa Tip Top. Unajibu gani ambao unaweza kutupatia sisi ambao tulikuwa tujue undani wa wewe na wasanii wa Tip Top?
Mi sina ugomvi na mtu aina yoyote. Sina ugomvi na mtu aina yoyote.
Tutegemee collab yoyote baina yako wewe na Tundaman, maana tunaamini nyinyi ndio mlikuwa kati ya wasanii ambao mlikuwa mkisimama pamoja mnafanya kitu kizuri pia.
Mbona track iko hewani inaitwa Maisha Safari.
Okay.
Ya, iko hewani.
Kuna tofauti na hiyo nyingine zaidi ya hiyo?
Ya, nadhani tumekuwa tu tumechelewa kwa ajili ya hizi kampeni, lakini pia ilitakiwa itoke track nyingine. Kwa hivyo na maana wawe tu wavumilivu, wawe na subira, baada ya kampeni itakuja track nyingine.
Okay. Au ukizungumzia kampeni, kuna nyimbo ambayo umembless Mr. Magufuli.
Ndio.
Kitu gani ambacho wewe binafsi umevutiwa na Mheshimiwa Magu?
Sisi tuko inspired na yeye, vile anafanya, tunapenda. Sisi ni watoto zake. Ya, ila kikubwa tunampenda, yani tunampenda cause ni mtu ambaye ni muwazi, ushanifahamu. Ya, amelikuta taifa letu mahali fulani hivi kalipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaamini sana mchango wake na tunaamini kupitia yeye hii mitano pia inabidi aichukue ili tufike pahala pazuri zaidi. Kwa hiyo si tunamwamini sana na ndio maana pia baadhi yetu tunamuunga mkono rais.
Okay. Ukipata nafasi ya kumwambia kitu kimoja ambacho labda akibadilisha kwenye sanaa, utamwambia nini?
Hakimiliki. Haki zetu miliki zile kidogo zinaleta shida, lakini pia pamoja na kuwa busy na nchi, lakini vile vile awe busy pia na wasanii, awe busy na sisi pia, kwa sababu pia nadhani mitikasi yetu ambayo tunakuwa tunafanya pia kuna pato la taifa linaingia. Ya, kwa hiyo president pia nikipata time ya kuweza hata kukaa naye hivi nitaambia bwana president, hebu huku sisi huku tunateketea bana.
Okay.
Ya.
Unaamini ulishawahi kudhulumiwa kwenye mziki wako kipindi unafanya music, kipindi kile kabla hujarudi kwenye?
Sana.
Okay. Umerekebisha wapi baada ya kurudi? Sababu sasa hivi mziki umekuwa biashara sana. Tunaamini kwamba msanii anatakiwa ajibrand sana. Wewe binafsi umejipanga hilo?
Issue sio kujibrand. Issue ni kwamba ni track kali.
Okay.
Ushanifahamu, raia wanakuelewaje? Hapa si tunagonga yani ni vikombe tu kwenda mbele. Ushanifahamu, ni vigongo, yani hakuna namna aina yoyote. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu tulikuja tukaweza. Kwa hiyo hata kama tulikuwa tumenyamaza kimya, pia tuna uwezo vile vile. Ya, na zaidi ya yote kwamba tumenyamaza kimya, lakini sisi tumebaki, tulikuwa tumekaa kimya, lakini ni watu ambao tunafuatilia sana mziki wa hawa vijana wadogo ambao ndio wamechipukia sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata mtu ukirudi ukae wapi, ushanifahamu, alimradi nafasi yako iendelee kuwepo. Yeah.
Wanasema mimi binafsi kuna kitu nimekiona kupitia wewe. Unaamini sana kwenye muda. Time, unacheza sana na muda. Mtu gani mtu akikukosea kwenye swala la muda wako uliopangilia, wewe unachukua maamuzi gani?
Mimi namcancel tu katika issue ambayo tuliplani tuifanye. Ya, kwa sababu yani hakuna kitu kizuri kama muda. Ushanifahamu? Yani tusiishi kwa kuendekeza maneno ya Kipindi cha nyuma ambayo yalikujaga tu, isipokuwa sisi wenyewe inabidi tujali muda. Unajua sisi wenyewe ndo wa kujibrandi tukawa, lakini tusikae katika story ya mtu kwamba unajua Spark bwana, wewe unatakiwa ujibrandi, ushanifahamu, wakati mimi mwenyewe ukiniangalia chini mpaka juu nimejibrand. Kwa hiyo ina maana kwamba muda very important kushinda vitu vingine. Yeah.
Mtu akikuuzi huwa unafanya nini? Huwa unachukua maamuzi gani? Au inadepend na amekuuzi kiasi gani?
Mimi mtu akiniudhi huwa na mwepuka, alimradi yeye abaki sehemu moja, mimi nikae sehemu nyingine. Huwa nikikaa baada ya nusu saa hasira zangu zinaisha.
Okay. Sawa, umezungumzia kuhusu kuamini, watu wanaamini kwamba wasanii, kuna wasanii wa zamani, wa sasa na kitu kama hicho. Maproducer sasa hivi, yupi ambaye anakuvutia sana?
Mimi nafanya kazi na producer aina yoyote isipokuwa tu ambaye anamjulia Spark. Unajua sio kila producer anajua. Ushanifahamu, sio kila producer anajua. Kwa hiyo kuna wachache hata hawa wadogo, hususan kama sasa hivi sisi tunavyofanya kazi, mimi na bwana Captain Tundaman tunafanya kazi na producer wetu anaitwa Debe, ni mdogo, ushanifahamu, lakini tunaamini anachokifanya. Kwa hiyo kupitia sisi, kwa sababu na yeye anatuamini na sisi tunamwamini, together as one, hata wazungu wanasema. Kwa hiyo mkishikana kwa pamoja mnafika, lakini sio kwamba labda tunamshika tu, isipokuwa ana uwezo pia. Kwa hiyo tusikariri sana kwamba kuanzia kule from the beginning tulipotoka kwamba kuna kina sijui fulani kina fulani, hapana. Hata hawa pia wadogo nao wanaweza. Kwa hiyo tuwape time, ushanifahamu, tuwape time na imani pia, kwa sababu na wao pia wanataka kufika mbali, ushanielewa. Bila sisi pia hawezi kufika. Kwa hiyo ina maana hata hawa wadogo nao wana uwezo pia. Cha msingi ni kuwapa time tu.
Okay. Wanasema yani kitu gani ambacho ulikuwa unakimiss sana, yani unamiss sana especially kwenye mkono wa producer ambao ulishawahi kufanya nao kazi zamani? Producers ambao ulikuwa unafanya nao kazi zamani, kitu gani ambacho unakimiss sana? Zile moment ambazo mlikuwa mpo studio, unajua kuna mwingine akiwa studio, tunajua kuna mwingine mpaka utapiga kwanza gambe ndo afanye kazi. Kwa ulikuwa unamiss.
Zamani ilikuwa hivyo sana. Ilikuwa hivyo sana, bila kustua kidogo inakuwa tatizo. Lakini pia kwa baadhi ya wengi wetu pia hata sasa hivi pia na mwingine kuingia studio kufanya jambo bila kustua inakuweka katika hard time kidogo. Ushanielewa? Lakini pia sio kwamba labda yani ni lazima, no. Kwa sababu mtu haujajiendekeza kwa hiyo hali. Ushanielewa? Ikijitokeza basi fresh. Kwa sababu unaweza ukawa unaingia studio huko happy ukiaminia mdundo ambao unaenda kugonga, unajua unaweza akasema ngoja nisitue kidogo, ile sio too much, unaweza ukaharibu furaha ikapitiliza ikawa tena ni nini? Kilio.
Ndio. Okay. Unaamini kwa watu ambao wanatumia vitu kuboost? Wanatumia vitu fulani kwa ajili ya kuboost kitu fulani? Uamini? Siku hizi kuna matangazo mengi, especially wasanii naona ndo wanapromote sana hizi mbanga. Una kitu cha kuambia wananchi? Je, wafuate ushauri wa madaktari au waamini hayo matangazo yanayopita pale? Wanaopenda kuboost, nadhani unaelewa, wanapenda kuboost yani.
Mimi nadhani madaktari wana nafasi kubwa sana ya, kwa sababu yani isiwe hivyo tusikariri sana kwamba eti niko na manzi yangu ndani huko basi niende nikajikoke alafu ndo nije nifanye mambo, inakuwa kidogo hiyo. Sasa anaweza akanstukiza sometime alafu mimi sijajipanga, sinakuwa tatizo, nitaadhirika mzee. Nitaadhirika. Kwa hiyo ina maana energy ya wewe mwenyewe ni nzuri sana kuliko vitu vya kuboost, hususan kwenye hizo mbanga, unaelewa? Yeah, kwa hiyo hivyo yani watu No.
Ushawahi kujaribu binafsi?
Tena sitaki kusikia.
Hujawahi kujaribu? Okay. Turudi kwenye music. Tuna matarajio mazuri na mengi sana especially kwa mtu kama mimi. Na matarajio mengi kwa wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza wakati niko shule. Kwa mfano, Dumukaya karudi, kapiga bonge la dude. Wewe binafsi unarudi, umepiga bonge la dude. Je, tutegemee mwendelezo huu kutoka kwako?
Ya, kwa mimi tu nadhani siwezi nikasema kwamba labda raia wategemee mwendelezo huu, isipokuwa pia kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Uhai nikiwa nao basi tutaendeleza hizi mbanga. Ushanifahamu, kwa sababu tuko nazo tu studio ndani humu. Zipo tu, kwa hiyo hazina pa kwenda, isipokuwa tunamwamini sana Mwenyezi Mungu katika uhai. Kwa hiyo tukiwa na uhai tuna uwezo wa kufanya mengi na mengi zaidi.
Spark anaamini kupitia showbiz. Anaamini kupitia showbiz ili kutangaza muziki wake.
Somehow. Yeah.
Kwa nini isiwe ile sana kama wenzako?
Hamna, kila mmoja ana situations za kwake. Yeah, kila mmoja ana situations za kwake. Kwa hiyo ya kwangu inabidi yabaki ya kwangu na ya mwingine inabidi yabaki ya mwingine.
Okay, kitu gani unakimiss wakati uko Tip Top?
Lakini Na washikaji zangu, wasanii wenzangu ambao nilikuwa nao pale kundini. Ya, ndio kitu ambacho nakimiss, japokuwa hata sasa hivi tunakuwa tunaonana, lakini tunaonana mara chache tofauti na tulivyokuwepo pale, ni mara kwa mara. Ya.
Sawa sawa. Kuna mtu ashaye kukuuzi mkachuniana karibia hata miaka ikapita?
Hapana, mimi sio mtu wa hasira kiasi hicho.
Aha, okay. Huwa unasamehe na unaamini kupitia msamaha.
Ya, mimi huwa nasamehe. Ya, naamini.
Ah, okay. Kuna wimbi la labels nyingi sana sasa hivi Tanzania. Spark anaamini pia atakuja kuanzisha lebo yake.
Mwenyezi Mungu akinipa uzima. Ya, akinipa uzima na uthubutu, basi insha Allah. Yeah.
Ushaanza kusimamia baadhi ya watu, yani kwa maana ya kuwatengeneza wasanii wako au hata kumshika mkono mtu yoyote mdogo ambaye?
Mimi natoa support kurekodi, kufanya baadhi ya mbanga hizo promotion sijui huku na kule, lakini sijawahi kumwekea mtu limitation kwamba we ni wa kwangu, isipokuwa tunakuwa tunapeana company.
Okay. Ushai kumfanyia mtu kitu kama hivyo kumsupport, alafu baadaye ukamkuta na anakusema vibaya kwa wengine?
Mara nyingi.
Ulichukua uamuzi gani?
Mi namuomba Mwenyezi Mungu anipe moyo wa uvumilivu kustahimili vitu, nazidi kuwasaidia wengine, ili unajua kuna baadhi ya vitu mtu inatakiwa ajifunze kupitia kwa mwenzake.
Aha.
Yeah.
Okay. Sawa, una kipi cha kutuambia sisi ambao tulikuwa tunakusubiria kwa hamu?
Yeah, mi ninachoweza kuambia ni kwamba Spark amerudi. Yeah, Spark amerudi kwenye game rasmi mpya from the nylon. Kwa hiyo wakae tu kusubiria madude makali ya kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Uhai tu ndo tunachokililia, tunachokiomba, lakini mengine yote yako chini ya uwezo wetu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia kwamba nimerudi, wanipe support ya kutosha.
Okay.
Ya, wanipe support ya kutosha.
Perfect One Mix TV.